Naomba tukue nafasi hii tumshukuru Mungu kwa ajili ya session ya leo, na tutegemea kwamba yale tunayaomba tunayapokea wakati tunayaomba. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya muda mzuri ambao umetupa. Asante kwa sababu ya kila mtu ambaye anasikiliza. Tunaomba ya kwamba macho yetu yaweze kufunguliwa tunaposikia kweli yako, tukaone yale ambayo umekusudia wakati maandiko yanaandikwa. Uhalisia wa kweli yako ikawe wazi mbele yetu. Tukaione kazi aliyoifanya Yesu Kristo, tukaone matokeo yake kwa mwamini, na tuiruhusu kazi hiyo au kile ambacho maandiko yameandika ikatubadilishe sisi, ikatufanye vile ambavyo Mungu alikusudia alivyokuwa anatumba ndani ya Yesu Kristo. Katika jina la Yesu, amen. Wow. I'm very happy today. Namshukuru Mungu kwa kutupa nafasi nzuri sana ya kujifunza. Naamini leo tutaenda kuongeza jambo kutokea pale ambalo tumejifunza. Kuanzia chapter 1, sura ya kwanza, tumekuwa tukiona mambo mazuri sana ambapo mwandishi wa Ibrania ametuonyesha kwa habari ya Kristo. Tangu mwanzo akitufunulia Kristo, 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 Kristo. Baadaye akaanza kukompea Yesu na malaika na kuonyesha nafasi alionayo Yesu dhidi ya malaika, ambao Yesu ni mwana na malaika ni watumishi. Na ni mwana kwa sababu amezaliwa na Baba kwa njia ya kufufuka kwake, pale ambapo mwandishi wa Zaburi anasema mimi leo nimekuzaa, alikuwa anamaanisha habari za ufufuo wa Yesu Kristo, ambayo ndo kigezo cha imani yetu, ndo kigezo cha kiumbe kipya. Tunaposema habari za kiumbe kipya, tunazungumza habari za kazi aliyoifanya Yesu kwa ajili yetu, habari ambayo ameifanya na kusababisha sisi tuzaliwe upya ndani ya Yesu Kristo. Na Lightness anasema network. Sijajua network inafanyeje, sijui kama ni watu wote wanapata shida ya network au ni network ina shida upande wangu. Ninaomba tu nijue kama kuna shida ya network tu angalie namna ya kurekebisha mapema. Kwa hiyo akaendelea kuonyesha nafasi ya Yesu dhidi ya malaika, na akamaliza kwa kusema hao ni roho wanaotumika kwa ajili ya wale watakaorithi wokovu. Baada ya hapo akaanza kuelezea habari za ujumbe wa malaika na kufunua tofauti iliyo kati ya ujumbe wa malaika na ujumbe wa Yesu Kristo. Mwandishi akaanza kuzungumzia ujumbe wa malaika kwamba ni sheria au torati, kwa lugha rahisi tungesema sheria ya dhambi na mauti, kile ambacho Musa alipokea katika mlima Sinai. Na tukaona malaika yupi alimtokea pale katika kijiti na aliyezungumza naye na waliokuwa naye jangwani. Baadaye, baada ya Musa kuletwa into the scene, mwandishi akaanza kukompea tena Yesu na Musa, na akaonyesha kwamba Musa ni mtumishi, mtumishi katika nyumba ya Mungu, lakini Yesu ni mwana au mrithi au mjenzi wa nyumba ya Mungu. Tunajua nyumba hiyo inayozungumziwa ni sisi au kanisa kwa lugha rahisi, ambayo ni matokeo ya kazi aliyofanya Yesu. Kwa Yesu ni mjenzi aliyetujenga ndani yake kwa sababu ya kazi aliyofanya. Ndio maana tunaitwa wana wa Mungu kwa mfano wa Yesu Kristo. Baada ya hapo akatokea mtu mwingine anayeitwa Yoshua. Kwa hiyo ni kama vile Musa aliacha kijiti kwa Yoshua. Kwa hiyo kama unazungumza watu ambao wanajua historia, lazima wangezungumza na vipi je kuhusu Yoshua. Kwa anaanza baada ya kumaliza kuonyesha habari za Musa, anaonyesha habari za Yoshua. Na Yoshua anatajwa kama mtu ambaye amewapeleka Waisraeli katika raha au Yahudi katika raha, yaani Kanani. Pale mbele anaanza kuonyesha hiyo raha iliyozungumziwa haikuwa Kanani. Kwa hiyo Yoshua hakukamilisha ule ujumbe, ilikuwa ni typology, lugha ya kuzungumza maisha mapya ndani ya Kristo au ndani ya mwamini, Mungu ndani ya mwamini. Kwa baada ya hapo Yoshua, kwamba Yoshua hakumaliza, hakuwa amewapa raha, maana yake Kanani haikuwa raha yenyewe, ilikuwa ni lugha ya picha au mfano. Akaanza kufunua kitu kingine cha ajabu sana ambacho tunakiona. Daudi kwenye Zaburi ya 95 mstari wa 7 hadi 11 anaanza kuzungumza habari za raha. Miaka mingi baada ya kufika Kanani, Daudi anaanza kuzungumza kwamba wasipofanya leo kama mtaifanya mioyoni kwa migumu, mtapata kuingia katika raha yake. Anaanza kuonyesha hiyo raha haikuingia, hakuna mtu aliyeingia Kwa lugha ya kwamba Kanani haikuwa raha yenyewe, it was a typology ambayo inazungumzia habari za maisha mapya ndani ya mwamini. Kwa baada ya Musa na Daudi kuonyesha kwamba kuna kitu bado tunakitarajia, ngoma ikaanza upya sasa ya kuanza kueleza habari za hekalu, na Yesu anaanza kutajwa kama kuhani mkuu kwa mfano wa Melkizedek. Hapo ikaanza kutokea kutofautisha tena vitu viwili, Yesu na makuhani wa Agano la Kale. Tofauti kubwa tuliyoiona ni kwamba makuhani wa Agano la Kale walikuwa wanaingia katika hema kwa ajili ya kutoa sadaka za dhambi kwa ajili yao wenyewe na kwa ajili ya wengine. Lakini mwandishi anasema Yesu hakutenda dhambi yoyote, kwa hakuingia kwenye hekalu. Ili hekalu ameita mbingu, hakuingia katika mbingu iliyojengwa kwa mikono ya binadamu, kwenye hekalu iliyojengwa na binadamu. Ameingia mbinguni mara moja, na ameingia na damu yake mwenyewe kwa ajili ya dhambi za watu wengine. Kwa tayari anachukua quality za hali ya juu kuliko makuhani wa Agano la Kale. This makes sense to us. Inatufundisha kitu kikubwa ya jinsi ambapo Yesu ana qualify kuwa kuhani mkuu ambaye hafanani na makuhani waliotoka katika uzao wa Aruni, waliotoka katika kabila la Lawi. Kwa anaanza kuonyesha sasa superiority aliyokuwa nayo Yesu Kristo ambayo tumeiona jana. Na tunaona mambo mengine ambayo yamejitokeza jana. Mwandishi akaanza kuonyesha ya kwamba alipoanza kumtaja tu Yesu ni kuhani mkuu kwa Melkizedek, anasema kwa habari ya jambo hilo tuna mambo mengi ya kusema, lakini mmekuwa wavivu wa kusikia. Kwa anaanza kudeal na kitu kingine juu ya usikivu, juu ya usikivu. Kwa akaanza kuonyesha kwamba mmekuwa watoto wachanga, hamjawa tena mmekuwa watoto wachanga, hamjakuwa kwa sababu ya shida yenu ya kusikia. Ndio tumeona jana ilipoishia pale kwenye Waebrania 5 mstari wa 12, kwa maana iwapasavyo kwa walimu, maana wakati mwingi umepita, mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu, nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa wala si chakula. Aha. Kwa maana kila mtu atumiaye maziwa ajui sana neno la haki, kwa kuwa ni mtoto mchanga. Neno la haki tunajua ni Injili. Injili ndio inaofunua haki ya Mungu. Kwa neno la haki ni Injili basically, ambayo Musa alihubiri jangwani, na watu wa aina mbili walikuwepo, walioipokea na walioikataa, walioamini na wale ambao hawakuamini. Kwa hiyo anasema kila mtu atumia maziwa hajui sana neno la haki, kwa kuwa ni mtoto mchanga. Lakini chakula kigumu ni cha watu wazima, ambao akili zao kwa kutumiwa zimezoezwa kupambanua mema na mabaya. Tulishia jana hapo. Kwa leo tunaanza moja kwa moja na habari iliyokuwa inaendelea jana. Kumbuka maandiko yalipoandikwa hakukuwepo na chapters, hakukuwepo na sura, wala hakuwepo na namba, hakuwepo na mistari. Ilikuwa ni barua tu kama tunavyoandika barua za kawaida. Kwa ni kama vile tunazungumza kutokea, lakini chakula kigumu ni cha watu wazima, mstari wa 14, ambao akili zao kwa kutumiwa zimezoezwa kupambanua mema na mabaya. Kwa sababu hiyo, umeona sasa anapoanza 6:1. Kwa sababu hiyo tukiacha kuyanena mafundisho ya kwanza ya Kristo, tukaze mwendo tufikirie utimilifu, tusiweke msingi tena kuzitubia kazi zisizo na uhai, na kuwa na imani kwa Mungu na wa mafundisho ya mabatizo na kuweka mikono na kufufuliwa wafu na hukumu ya milele. Anasema na haya tutafanya Mungu akitujalia. Kwa maana hao waliokwisha kupewa nuru na kukionja kipawa cha mbinguni na kufanywa washirika wa Roho Mtakatifu na kulionja neno zuri la Mungu na nguvu za zamani zijazo, wakaanguka baada ya hayo, haiwezekani kuwafanya upya tena hata wakatubu, kwa maana kwa kuwa wamsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili kwa nafsi zao na kumfedhehi kwa dhahiri. Kwa maana nchi inayoinywa mvua inayonyeshea mara kwa mara na kuzaa mboga zenye manufaa kwa hao na kwa ajili yao yalimwa, hushiriki baraka zitokazo kwa Mungu. Bali ikitoa miiba na magugu hukataliwa na kuwa karibu na laana, ambao mwisho wake ni kuteketezwa. Lakini wapenzi, ijapokuwa twanena hayo, katika habari zenu tumesadiki mambo yaliyo mazuri zaidi na yaliyo ya wokovu. Maana Mungu si dhalimu hata isahau kazi yenu na pendo lile mlodhihirisha kwa jina lake, kwa kuwa mmewahudumia watakatifu na hata hivi sasa mngali mkiwahudumia. Asema nasi twataka sana kila mmoja wenu adhihirishe bidii ile ile kwa utimilifu wa matumaini hata mwisho, Ili msiwe wavivu, bali mkawe wafuasi wa hao wazirithio ahadi kwa amani na uvumilivu. Mstari wa 13. Kwa maana Mungu alipompa Ibrahim ahadi, kwa sababu alikuwa hana mkubwa kuliko yeye, anazungumza habari za Mungu mwenyewe, yeye mwenyewe kwa kumwapa aliapa kwa nafsi yake akisema, hakika yangu kukubariki nitakubariki na kuongeza nitakuongeza. Mstari wa 15. Na hivyo kwa kuvumilia aliipata ile ahadi huyo Ibrahim. Kwa maana wanadamu huapa kwa yeye aliye mkuu kuliko wao, na kwa ukomo wa mashindano yote ya maneno ni kiapo kwa kuyathibitisha. Mstari wa 17. Katika neno hilo Mungu akitaka kuwaonyesha zaidi sana warithio ile ahadi, jinsi mashauri yake yasivyoweza kubadilika, alitia kiapo katikati. Mungu alifanya hivyo ili kwa vitu viwili visivyoweza kubadilika, ambavyo katika hivyo Mungu hawezi kusema uongo. Moja, tupate faraja iliyo mara sisi tuliokamilika kuashika matumaini yale yawekwayo mbele yetu, tulio nayo kama nanga ya roho yenye salama, yenye nguvu, yaingiayo hata mle mlimo ndani ya pazia, alimoingia Yesu kwa ajili yetu, mtangulizi wetu, amekuwa kuhani mkuu wa hata milele kwa mfano wa Melkizedek. Na hiyo ndiyo Waebrania 6. Haleluya. Karibu sana Florence Msaki. Kwa leo tunataka kwenda kuchambua hiyo Waebrania 6 ambayo ni matokeo ya huko tulipotoka. Actually, kama hujaelewa kule tulipotoka, unaweza ukajichanganya huko tunapoendelea. Lakini kama umepata muda wa kusoma na kutafakari huko tangu moja na namna ambapo mwandishi amekuwa akifanya akiufunua moyo wa Mungu kwa habari ya ukombozi wa mwanadamu, ni rahisi kuelewa hapa tulipo mpaka sasa hivi. Kwa hiyo Waebrania 6 ni mwendelezo wa huko tulipotoka. Anaanza kwa kusema kwa sababu hiyo tukiacha kuyanena mafundisho ya kwanza ya Kristo, tukaze mwendo ili tufikirie utimilifu, tusiweke msingi tena wa kuzitubia kazi hizo za uhai na wakuwa na imani kwa Mungu na mafundisho ya mabatizo na kuwekea mikono na kufufuliwa wafu na hukumu ya milele. Na hayo tutafanya Mungu akitujalia. Kwa mwandishi anaanza kuonyesha kuwa kuna haja ya kuendelea na mafundisho ya imani kuliko kurudi tena kwenye square one, mambo ambayo tulifundisha awali, mambo ambayo yalisemwa zamani. Hayo mambo anaanza kusema sasa nao tutoke kwenye hii elementary stage tuanze kuyafunua mambo makuu ya Mungu ambayo huku mwanzo ambao watu wengine kwa sababu ya kutokuwa wasikivu vizuri wameonekana ya kwamba wanastahili kurudishwa nyuma sana kufundishwa, maana yake kuelekeza mambo ya awali ya mafundisho ya Kristo. Na ametaja baadhi ya mafundisho hayo kwenye mstari wa kwanza na wa pili. Anaelezea mstari wa 4, mstari wa 4 mpaka wa 8 huwa unawasumbua sana watu wengi wakisoma, hasa kama hawajatoka mwanzo, mwanzo yani mstari mlango wa kwanza mpaka 5. Wengi wakisoma huu mstari kama hawajatoka huko huwa wanachanganyikiwa, kwa sababu tumeshaelezea background mambo yote kabla hatujaja kwenye sehemu hii. Kumbuka anapozungumzia mafundisho hapa ameshaingia ndani ya hekalu, anazungumza mambo yanayofanyika ndani ya hekalu. Usisahau hiyo. Mwandishi ameingia ndani ya hekalu. Kumbuka ameanza kule kwenye 4. Anasema tukikaribia kiti cha rehema ili neema, ili tupate rehema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Ghafla akaanza kuzungumza habari za ukuhani. Ukuhani unazungumzwa kwa sababu tayari ameingia ndani ya hekalu. Huku mbele tutaona ukuhani ukitajwa, alafu na mambo yanayofanyika ndani ya hekalu. Kwa huku kuna mambo ambayo anasema hatuwezi kurudi nyuma kuanza kuzungumza mambo yanayofanyika huko ndani. Kwa nini? Kwa sababu ameeleza huko chini. Ameeleza kwenye mstari wa 4, kwa maana hao waliokwisha kupewa nuru na kukionja kipawa cha mbinguni na kufanywa washirika wa Roho Mtakatifu na kulionja neno zuri la Mungu na nguvu za zamani zijazo, wakaanguka baada ya hayo, haiwezekani kuwafanya upya tena hata wakatubu, kwa kuwa wamsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili kwa nafsi zao na kumfedhehi kwa dhahiri. Mstari wa 7 ana demonstrate alichosema kwa kutumia mfano wa nchi na mvua na mazao. Maana nchi inayoinywa mvua inayoinyeshea mara kwa mara na kuzaa mboga zenye manufaa kwa hao ambao kwa ajili yao yalimwa, hushiriki baraka zitokazo kwa Mungu. Bali ikitoa miiba na magugu, hukataliwa na kuwa karibu na laana, ambao mwisho wake ni kuteketezwa.
Mstari wa 4 na wa 6 na mpaka wa 8, basically mwandishi anazungumza athari za wale waliosikia wakakataa. Maana yake wamekuja wakafundishwa habari za Injili, wakafundishwa habari za msamaha wa dhambi, wakafundishwa habari za haki ya Mungu kama walivyofundishwa pale jangwani. Wakakataa, wakarudi kwenye mahekalu, wakaanza kwenda kwenye washings, kwenye kunawa mikono, kwenye kujitakasa, wakaanza kwenda kufanya mambo ambayo yalikuwa ni vivuli. Nisikilize vizuri, yalikuwa ni vivuli ambayo yalikuwa yanazungumzwa kwa habari ya Kristo. Watu hao wamerudi nyuma baada ya kusikia Injili, wamerudi. Kwa lugha rahisi, wamekataa. Kumbuka anaongea na Waebrania, remember that. Anazungumzia na watu ambao wanajua taratibu za ibada za Kiyahudi. Wamerudi kule, wamerudi kurudi kwenye uchafu wao wa zamani. Kuita uchafu haimaanishi walikuwa wanafanya vitu vichafu kama kuzini, kama kuiba. No, wamerudi kwenye taratibu za zamani za ibada, kana kwamba Kristo bado hakufa, kana kwamba ufunuo wa Kristo bado si halisi. Kwa lugha rahisi, wamemkataa Kristo, wamerudi kwenye taratibu za ibada zao za kizamani. Kwa hawa watu sio wale ambao watu wengine wanafikiri ni watu ambao wamerudi kutenda dhambi. Dhambi gani? Ya kutukana, tunaita matendo ya dhambi hayo, ya kutukana, ya kuiba, ya kuzini na vitu kama hivyo. Hicho kinachozungumziwa. Kumbuka tulipotoka. Tangu tulipotoka, dhambi moja tu inatajwa, unbelief, kutoamini. Kwa hawa watu wamerudi kwenye kutoamini, maana yake wamesikiliza. Waliposikia hawakuruhusu lile neno liwabadilishe. Wameona na mambo mengi ambayo Mungu anafanya katikati ya waamini. Then watu hawa wakarudi kufanya mambo ya zamani. Maana yake they rejected. Kumbuka tunafundishwa habari za imani kwa kutumia safari ya Waisraeli jangwani. Wao pia walisikia. Mwandishi amesema huko juu, walisikia lakini haikuchanganyana na imani. Kwa hiyo Mungu ameapa ya kwamba hawataingia katika raha yake. Kwa nini hawataingia katika raha yake? Kwa sababu walipohubiriwa hawakuamini. Kwenye Zaburi anasema Wayahudi waliyaona matendo ya Mungu, waliyaona lakini wakamfedhehi, wakamchukiza wakiwa jangwani. Kwa hiyo anaonyesha hata hawa Waebrania ambao nimewaandikia, ambao anaandika kwao, walikuwa na changamoto waliokuwa nayo babu zao. Walikuwa na changamoto waliokuwa nayo wazee waliokuwa jangwani. Wameona miujiza ya Mungu tangu Misri, wameona alivyowaokoa, wakafika jangwani wakamnung'unikia. Musa akaendelea kuwaonyesha upendo wa Mungu kwa nguvu sana, akawafunulia habari za Yesu Kristo na rehema za Mungu na neema ya Mungu na upendo wa Mungu, wakatupilia mbali. Ndivyo ambavyo tumejifunza tangu moja. Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu kwa njia nyingi na kwa namna nyingi. Kwa anazungumza habari za wazee bado. Don't forget that. Kwa hiyo anasema hata leo, no, sio kipindi hiki kinachozungumza, japokuwa hata leo kuna watu waamini, anazungumza mwandishi kwamba hata wakati anaandika barua hii kuna watu ambao walikuja wakasikia kama wale wazee, wakaona matendo ya Mungu, wakasikia habari za Injili, lakini Kumbuka, sio kila anayesikia Injili anaiamini. Wengine wakisikia wanapata sababu ya kuibeza. Wengine wakisikia wanapata sababu ya kuitukana. Wanaona ni kitu cha maana. Ndio maana Paulo anasema neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, lakini kwetu ni nguvu ya Mungu. Bwana asifiwe. Kwa anaonyesha kwamba hawa wazee ambao walikuwa na changamoto ambao hata leo wapo. Kumbuka anasema hata wao walisikia Injili kama tulivyosikia sisi leo. Tumesoma huko nyuma. Walisikia kama tulivyosikia sisi leo, lakini halikuchanganyana na imani. Kwa akasema na tuangalie na sisi tusifanane na wao. Kwa ameenda akifanya comparison even believers in the wilderness to believers in the churches alizokuwa anaandikia ujumbe huu. Even today hata sisi kuna watu wengi ambao tunahubiria Injili, they hear once, they hear twice, alafu asema no, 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 no. Shemeji, you are not serious. That's not the gospel. Anaona kabisa unamuonyesha uhalisia, alafu anasema no, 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 wewe fundisha tu hiyo, lakini hiyo mimi siwezi kufundisha. Hiyo naona Wanakataa wakiwa na sababu zao za kukataa, kama ambapo walikuwa wanafanya jangwani. Kwa anasema hiyo kutoa miiba ni matokeo ya kukataa.
Hiyo kushindwa kuzaa matunda ni matokeo ya kukataa. Anasema hivi, hakuna namna tena ya kuwarudisha kwa sababu walichopewa ndo best food. Actually the only food iliyokuwepo. Wakifa njaa sio kwa sababu hakuna chakula. Kwa hiyo hakuna namna nyingine wanaweza wakatubu, kwa sababu namna iliyokuwepo ni Yesu Kristo pekee. Tunamtubia Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Tunageuka, tunamgeukia Mungu kwa ajili ya Yesu Kristo, kwa kile alichokifanya Yesu Kristo. Kwa there is no second option. Kwa wakirudi kwenye kujisafisha kwenye mahekalu, wakirudi kwenye jitihada zao za kutafuta kumpendeza Mungu kwa kufikiri ya kwamba nikifanya 1 2 3 Mungu atanikubali, wakirudi kule ni kwamba wanategemea kwamba kuna sacrifice nyingine itakuja, which is there is no other sacrifice. Hakuna sadaka nyingine zaidi ya sadaka ya Yesu Kristo. That the simple meaning ambayo mwandishi alikuwa anamaanisha kwenye Waebrania 6 mstari wa 4 hadi 8. Kwa hiyo ni muhimu sana ukaelewa hapa. Kwa hawa ni watu ambao wamekaa kwenye kusanyiko. Ni kama mtu anaweza akaja Facebook Live akamcheki Apostle Shemeji, akafundishwa habari za neno la imani, alafu alipoisikia akuconsider, akuwekelea maanani, akaiona kabisa, akaona hii ni kweli, lakini mimi sitaki, akaachana naye kwa sababu ya ugumu wa mioyo au kutokuamini. Na ukitaka kujua kwamba mwandishi alikuwa azungumzi habari za waamini bali wale ambao wasioamini, nisikilize vizuri. Ukitaka kujua kwamba mwandishi alikuwa anazungumza habari za wasioamini na sio waamini, mstari wa 9 una prove hilo. Kwa sababu amesema lakini wapenzi, mind you, anapotumia neno wapenzi, hujua anazungumza habari za kanisa, hujua anazungumza habari za walioamini. Anasema lakini wapenzi, ijapokuwa twanena hayo tuliyozungumza hapo juu, katika habari zenu wapenzi au waamini, tumesadiki mambo yaliyo mazuri zaidi yaliyo na wokovu. Maana yake kwa habari yenu we are not worried. Tunajua mambo mengi, mambo mtakayofanya yatareflect wokovu mliopokea. Ninyi hamtarudi tena kwenda kunawa mikono. Hamtarudi tena kwenda kutahiriwa iwe sababu ya Mungu kuhesabia haki. Hamtarudi tena kwenda kufanya mambo 1 2 3, kwenda kuobserve mwandamo wa mwezi, kwenda kushika sabato, ili Mungu akuhesabie haki, ili uzaliwe upya, ili ufanyike mwana wa Mungu. Hategemei uende ukafanya mambo kama hayo. Kwa nini? Kwa sababu kuna mambo ambayo nyie mnayatazama yaliyo ya wokovu. Anasema kwenu I don't expect that. Kwa those above are not the church. Ndicho anachozungumza hapa. Kwa anategemea kuona mambo ya tofauti kwa waamini ambao hawatakuwa kama hawa waliozungumza juu. Mstari wa 10, maana Mungu si dhalimu, anazungumza habari zao, aisahau kazi yenu na pendo lenu mlilolidhihirisha kwa jina lake, kwa kuwa mmewahudumia watakatifu na hata sasa hivi mngali mkiwahudumia. Anaonyesha kwamba watu hawa ambao wamepokea imani wanawahudumia watakatifu, maana yake wanaonyesha matendo ya imani juu ya kile ambacho wameamini. Sasa sio tu kwamba wana imani, lakini wanaonyesha matendo yao. Wamekuwa wakihudumia watakatifu. Actually Mungu anaifurahia kazi yao. Anaifurahia kazi yao hao waamini ambao tabia zao hazifanani na hao waliorudi kwenda kwenye mambo ya hekaluni. Kumbuka anazungumza habari za hekalu huku juu. Anasema ili msiwe wavivu, nasi twataka sana kila mmoja wenu aidhirishe bidii ile ile, kwa kuwa kwa utimilifu na matumaini hata mwisho, ili msiwe wavivu. Kumbuka amezungumza juu habari za wavivu wa kusikia, ili msiwe wavivu bali mkawe wafuasi wa hawa wadhihirishao ahadi kwa Mungu kwa imani na uvumilivu. Wafuasi wanaozungumzwa hapa ni wazee waliotangulia. Ndio maana hapo chini anaanza kumtaja Ibrahim. Wazee wa imani waliotangulia wakina Ibrahim, jinsi ambapo walibaki kwenye imani kwenye situations zote walizokuwa nazo. They were all people of faith. Mstari wa 13 anasema kwa maana Mungu alipompa Ibrahim ahadi, anaanza kuelezea kwa wale watu ambao wanazungumza tuwaige imani yao hapa. Amewataja mmoja wao hapa ni Ibrahim. Alipompa Ibrahim ahadi, kwa sababu alikuwa hana mkubwa, Mungu alikuwa hana mkubwa kuliko yeye mwenyewe wa kumwapa, aliapa kwa nafsi yake. Kwa kiapo ni ile unapokata maneno ya kwamba sina kitu kingine cha kusema, then Mungu anaapa kwa nafsi yake. Maana yake hiki kitu lazima Mungu akitimize kwa sababu yeye ndio yuko juu ya yote na ameapa kwamba atafanya. Maana yake there is no way out, no escape kwa Mungu kutofanya.
Akisema, hakika yangu kubariki nitakubariki na kuongeza nitakuongeza. Na hivyo kwa kuvumilia akaipata ile ahadi. Maana wanadamu huapa kwa yeye aliye mkuu kuliko wao, na kwa ukomo wa mashindano yote ya maneno ni kiapo. Kwa kiapo ni pale inasema kata maneno. Mtu akishaapa kwa aliye juu yake imeisha. Lakini Mungu hakuwa na mtu wa kuapa juu yake, aliapa juu ya nafsi yake, kwa sababu yeye mwenyewe anatosha kujiamini. Kwa kuyathibitisha. Mstari wa 17, katika neno hilo Mungu akitaka kuwaonyesha zaidi sana warithio ile ahadi jinsi mashauri yake yasivyoweza kubadilika, alitia kiapo katikati. Sasa hiyo iko wazi mpaka sasa hivi, ili kwa vitu viwili visivyoweza kubadilika, ambavyo katika hivyo Mungu hawezi kusema uongo, tupate faraja iliyo imara, sisi tuliomkimbilia kuyashika matumaini yale yawekwayo mbele yetu, tulio nayo kama nanga ya roho yenye salama, yenye nguvu, yaingiayo hata mlimo ndani ya pazia, alimoingia Yesu kwa ajili yetu, mtangulizi wetu. Kumbuka hekalu bado halijaachwa. Umeona pazia limetajwa. Alimoingia Yesu kwa ajili yetu, mtangulizi wetu, amekuwa kuhani mkuu hata milele kwa mfano wa Melkizedek. Amerudi kwenye Zaburi ya 110 ambayo tumesoma jana. Zaburi ya 110 mstari wa 4. Yesu amekuwa kuhani mkuu kwa milele kwa mfano wa Melkizedek, akizungumza habari za nafasi aliyoipata kwa baada ya kufufuka kwake. Kwa Yesu ametangulia kuingia katika pazia hili. Pazia hili tunajua ni kufa kwake. Kwa nini? Kwa sababu kwenye huko mbele nitakuonyesha kwenye Waebrania namna ambapo mwili wa Yesu kufa ni sawa na kuchanika kwa pazia la hekalu. Sasa we all have access to God kwa sababu ya kile ambacho Yesu amekifanya. Pazia la hekalu limepasuka, ambalo ni mwili wake. Ngoja tusome habari za Ibrahim kidogo. Kwenye Warumi 4 mstari wa 13. Nataka uone mambo kadhaa hapa. Warumi 4 mstari wa 13. Kwa maana ahadi ile ya kwamba atakuwa mrithi wa ulimwengu alipewa Ibrahim na uzao wake, si kwa sheria bali kwa haki aliyokuwa amehesabiwa kwa imani. Kwa hiyo habari za uzao wa Ibrahim kuambiwa kwa uzao wako ilikuwa ni habari ya Yesu Kristo, na habari ya kuhesabiwa haki ilikuwa ni ahadi. Kwa Ibrahim alikuwa na imani, ndio maana baba wa imani, lakini imani yake ilikuwa ni ahadi ya ufufuo, ahadi ya kazi kamilifu ya Yesu Kristo. Ibrahim aliamini. Ndio maana kwenye Mwanzo kusoma hiyo habari unapata kwenye Mwanzo 22 mstari wa 15 hadi 18. Malaika wa Bwana akamwita Ibrahim mara ya pili kutoka mbinguni akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili wala hukunizuilia mwanao wa pekee, katika kubariki nitakubariki na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni. Kumbuka hapa alikuwa anasema kuzaliwa kwa familia ya Mungu, naita uzao wako kama nyota za mbinguni. Ilikuwa ni dalili au lugha ya picha uzao wa Mungu. Kumbuka siku zote walio wa imani ndio wana wa Ibrahim. Narudia tena, walio wa imani ndio wana wa Ibrahim. Kwa kitu ambacho alikuwa anaahidiwa Ibrahim ilikuwa actually sio Waisraeli, sio kuzaliwa kwa makabila 12 ya Waisraeli. Ilikuwa ni lugha ya picha ya wale walio na imani. Kwenye Galatia 3, ukisoma Galatia 3. Ngoja some hiyo Galatia 3 kidogo, alafu turudi hapa. Galatia 3, naona wengine nitakuwa nimewacha njiani. Wagalatia 3 mstari wa Wagalatia 3 mstari wa 29 anasema, na kama ninyi ni wa Kristo, mali ya Kristo, na kama ninyi wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahim. Kwa uzao wa Ibrahim aliyokuwa anazungumza ni watu ambao ni mali ya Kristo, waliozaliwa. Ile neno wa ni kimilikishi wa Kristo, cha mtu fulani, wa watu fulani, cha Kristo, wa Kristo. Na kama ninyi ni wanani wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahim na warithi sawasawa na ahadi. Kwa urithi ambao ulikuwa unazungumziwa Ibrahim kwamba uzao wako nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki malango ya adui, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia yatajibariki, na kwa sababu umetii sauti yangu. Alikuwa anazungumza habari za matokeo ya kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo, ambao tunapata kinachoitwa kanisa au waamini. Kwa uzao wa Ibrahim unazungumziwa hapa sio watoto wa Isaka. Narudia tena, uzao unaozungumziwa hapa sio watoto wa Isaka. Ilikuwa ni typology ya kutufundisha habari za kitu ambacho Mungu anafanya ndani ya Yesu Kristo. Ndio maana sisi tunaoamini ni uzao wa Ibrahim na warithi sawasawa na ahadi.
Nafikiri umeiona hiyo. Hiyo tunaiona pia kwenye Waebrania 11 mstari wa 8 hadi 11. Waebrania 11 mstari wa 8 hadi 11. Kwa imani Ibrahim alipoitwa aliitika. Unaona, kwa imani pale. Kumbuka somo kubwa la kitabu cha Waebrania ni imani na kutokuamini. Imani na kutokuamini. Kwa imani Ibrahim, kumbuka kama ahadi, aliamini kama ahadi, aliitika atoke aende mahali pale atakapopapata kwa urithi, akatoka asijue aendako. Kwa imani alikaa ugenini hata ile nchi ya ahadi, kama nchi isiyo yake, akikaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, warithi pamoja naye wa ahadi ile ile. Maana yake hata Isaka na Yakobo na wenyewe pia walikuwa wanategemea ahadi. Maana yake walikuwa sio watoto immediate wanaozungumziwa. Kwa Ibrahim alikuwa anaona ahadi, Isaka alikuwa anaona ahadi, Yakobo alikuwa anaona ahadi. Wote walikuwa wanategemea ahadi ya Mungu ndani ya Yesu Kristo. Akikaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, warithi pamoja naye wa ahadi ile ile. Maana alikuwa akiutazamia mji wenye msingi. Huu mji wenye msingi ni upi? Ambao mwenye kubuni na kujenga ni Mungu. Tumeeleza huku nyuma jinsi ambapo Mungu ametujenga ndani ya Yesu Kristo kwa njia ya mauti yake. Kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba alipokuwa amepita wakati wake, kwa kuwa alimhesabu yeye aliyeahidi kuwa mwaminifu. Angalia, alihesabu yeye aliyeahidi kuwa mwaminifu. Kwa alikuwa na imani kwa kazi ya Mungu aliyosema atafanya ndani ya Yesu Kristo. Kumbuka siku zote waliamini kama ahadi. Ndio kisa cha Waebrania 11. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa imani hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Kwa wazee walikuwa na imani yasiyoonekana, walikuwa na imani ya bayana ya mambo yasiyoonekana. Waliamini mambo ambayo hayakuwa dhahiri wakati wao kwao, waliona kwa lugha ya mafumbo, lakini wakaamini ya kwamba God is about to do something, na wakaitwa wazee wa imani. Ndicho tunachoona tangu Habili, ndicho tunachoona kwa akina Enoko, ndicho tunachoona kwa akina Samson, ndicho tunachoona kwa akina Yefta, ndicho tunachoona kwa akina Ibrahim, ndicho tunachoona kwa akina Musa na wengine wote waliofuata baadaye. Imani ambayo ni matokeo ya kazi kamilifu ya Yesu Kristo, waliona tangu zamani na kuzishangilia. Kwenye Zaburi ya kwenye Waebrania 11 mstari 39 anasema waliona ahadi hizo wakazishangilia. Kwa hiyo ni ahadi ambazo ni za kweli toka wakati huo. Kwa hiyo kwenye huo mstari wa 19, kwenye mstari wa 20 anasema alimoingia, mstari wa 19 Waebrania 6:19 anasema tulio nayo kama nanga ya roho yenye salama yenye nguvu ingiayo hata mle mlimo ndani ya pazia, alimoingia Yesu kwa ajili yetu, mtangulizi wetu, amekuwa kuhani mkuu hata milele kwa mfano wa Melkizedek. Kuingia ndani. Kumbuka Yesu yeye hakuingia kwenye hekalu iliyojengwa kwa mikono ya binadamu, aliingia katika mbingu. Tumesoma kwenye mistari ya nyuma. Hapa anasema kwenye Waebrania 10:19 hadi 22 akizungumzia habari za pazia la Yesu Kristo. Anasema basi ndugu, pazia ni mwili wa Yesu Kristo. Basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu, njia ile aliyotuanzia iliyo mpya. Mnaona njia aliyoanza Yesu iliyo mpya, iliyo hai, ipitayo katika pazia, yaani mwili wake, na kuwa kuhani mkuu juu ya nyumba ya Mungu. Na tukaribie wenye moyo wa kweli kwa utimilifu wa imani, hali tumenyunyiziwa mioyo yetu, tuache dhamiri mbaya, tumeoshwa miili kwa maji safi. Angalia anachozungumza mwandishi hapa. Anazungumza kwamba pazia linalozungumzwa pale ni mwili wa Yesu Kristo. Sasa ukirudi kwenye hekalu, kuna vitu vingi ambavyo tunaweza kujifunza kwa habari ya ukombozi wa mwanadamu kwa lugha ya picha ya hekalu. Kwa hekalu imebeba mambo mengi sana. Tukisoma huko mbele, mwandishi wa Waebrania anasema kwenye kila kitu kilichokuwa ndani ya hekalu, mikato ya onyesho, sijui meza ya nini, kiti cha rehema, yote hayo yanatufundisha habari moja moja kwa habari ya Kristo. Yana somo moja kubwa kwa habari ya Kristo, lakini imezungumzwa kwa namna mbalimbali. Pazia lilikuwa na maana yake, fimbo ya Haruni ilikuwa na maana yake, namna ilivyowekwa lile sanduku la agano lilikuwa na maana yake. Kwenye huko ndani kila kilichofanyika, kwa kitabu kilichowekwa chini kikawekwa kiti cha rehema juu yake, yale mbawa ya Makerubi yaliyofunika lile sanduku la agano. Mambo yote yaliyofanyika yalikuwa na maana yake. Mikate ya onyesho yalikuwa na maana yake. Yote yaliyofanyika ndani ya hekalu ilikuwa ni lugha ya picha ya ukombozi kwa njia ya Yesu Kristo. Kwa ni muhimu sana tukaona haya mambo jinsi yalivyokuwa wazi sana. Tukiona ndivyo ambapo imani yetu kwa Mungu inajengwa, kwa sababu tunagundua ya kwamba swala la wokovu na ukombozi wa mwanadamu sio kitu kilichoibuka hapo katikati miaka 2000 iliyopita, ni kitu ambacho kiko tangu Mwanzo 1 mstari wa kwanza. Ni mpango wa Mungu uliokamilishwa ndani ya Yesu Kristo. Mungu ametimiza ndoto yake kubwa ndani ya Yesu Kristo ya kukamilisha ukombozi wa mwanadamu, ukombozi wetu. Kwa hiyo na sisi tushike kweli hii ya kwamba bila Yesu hakuna mkombozi wa aina yoyote. Bila Yesu hakuna namna ya kuingia patakatifu pa patakatifu. Bila Yesu hakuna namna ambayo tunaweza tukawa na uhusiano kamili unaoeleweka na Mungu. Bila Yesu hakuna namna ambapo tutakuwa na ujasiri mbele za Mungu. Tutakuwa watumwa tu waliojawa na hofu badala ya kujawa na upendo wa Mungu. Bila Yesu hakuna namna yoyote ambayo tutahesabiwa haki. Bila Yesu hakuna namna ambapo Mungu atakaa ndani ya mwanadamu. Kwa hiyo kazi ya Yesu ni kazi ya kuheshimiwa sana. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ameipa thamani sana kazi hiyo. Na sisi tuipe thamani kazi hiyo kwa kubaki kumtumaini yeye peke yake. Tubaki ndani ya neema yake, wala tusianguke nje ya neema yake kwa kutafuta mambo yasiyoendana na kazi kamilifu ya Yesu Kristo. Kwa in Christ is where salvation is. It is sealed, it is sealed, it is sealed. Ndani ya Kristo ni mahali ambapo wokovu wa mwanadamu umekamilishwa. Ndani ya Kristo ni mahali ambapo kazi ya Mungu imekamilishwa. Kwa hiyo kila mara tunapokutana, tunapozungumza habari za ukombozi wa mwanadamu, tuishangilie kazi ya Yesu Kristo. Hii kazi ya Yesu Kristo ndio iliyompa Mungu access ya kukaa ndani yetu hata sasa. Mbingu na nchi zimekuja pamoja. Heaven on earth. Mungu anakaa ndani yetu katika utimilifu wote kwa sababu ya kazi aliyofanya Yesu Kristo. Kwa sisi ni watoto wa Mungu kwa sababu Mungu anakaa ndani yetu, na ushahidi tunao kwa sababu ametupa Roho wake. Haleluya. Mungu abariki sana kwa kuungana na mimi leo, na naamini umepata kujifunza jambo kubwa kubwa sana. Kesho tutaendelea na Waebrania mlango wa 7. Kesho tutaendelea na Waebrania mlango wa 7 ambapo tutazungumzia kwa undani zaidi ukuhani wa Melkizedek. Tukumbuka bado tuko katika hekalu. Kumbuka bado tuko katika hekalu. Usije ukasahau hilo hata siku moja. Bado tuko katika hekalu. Tunakisogelea kiti cha rehema ili tupewe kiti cha neema ili tupewe rehema na neema ya kusaidia wakati wa mahitaji. Mahitaji ya mwanadamu ni nini? Na ambayo inatolewa kwa neema ya Mungu ni ukombozi ulio ndani ya Yesu Kristo. Kwa tusahau tuko ndani ya hekalu. Tuko ndani ya sehemu ambayo Mungu anatupa msamaha wa dhambi. Kwa tunapojifunza hapa, kumbuka mwandishi bado ametuacha ndani ya hekalu. Tuna discuss habari za ukuhani wa Yesu Kristo ambao umefananishwa na ukuhani wa Melkizedek, ukuhani ulio mkuu kuliko ukuhani wa Haruni, kuliko ukuhani wa Lawi na watoto wake. Mungu akubariki sana. Nataka nipate muda huu na fursa hii kuomba. Kila mara tunapoomba tunaachilia nguvu za Mungu ndani ya mtu, ndani ya maisha ya mtu, ndani ya jambo la mtu. Tunapoomba tunaachilia nguvu za Mungu. Maandiko yanasema basi atukuzwe yeye awezaye kutenda mambo makuu sana zaidi ya yale tuyawazayo au tuyaombayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Nguvu inayotenda kazi yetu ndani yetu ni nguvu ya Mungu mwenyewe. Kumbuka Yesu anaishi ndani yetu na anatenda kazi yake hata sasa katika miili yetu hii ya nyama. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya kutupa nafasi ya kusikia kweli yako kwa upendo, na kila mtu ambaye umempa nafasi ya kusikia. Ninaomba ya kwamba aendelee kukua katika kweli hii. Aendelee kutazama na kumtazama Kristo peke yake kama chanzo cha maisha yake ndani ya Mungu, kama chanzo cha kila kitu alivyo ndani ya Mungu, kama chanzo cha tabia ya uungu, kama chanzo cha maisha mapya ndani ya Kristo. Aendelee kuweka macho yake kwa ile kweli, wala asiondolewe wala kupoteza njia. Aendelee kukua kwa kufahamu sana mwana wa Mungu, ili aweze kukua katika neema yako kwa sababu ya kumfahamu Yesu Kristo, ili asiweze pia kuyumbishwa na mafundisho potofu, lakini pia aweze kudhihirisha tabia au uungu ulioko ndani yake katika jina la Yesu. Kwa sababu hiyo basi, kila mtu ambaye anatazama wakati huu na ana mahitaji mbele yako, kwa sababu ya mwili wake, kwa sababu ya familia yake au fedha yake au chochote ambacho anahitaji msaada wa Mungu, natamka neema yako imsaidie katika jina la Yesu. Naachilia nguvu zako zikamsaidia wakati huu, wakati tunazungumza Jambo hilo likapate njia, jambo hilo likapate utatuzi katika jina la Yesu. Imekuwa. Amen. Mungu akubariki sana kila mtu ambaye ameungana na sisi leo. Mungu akubariki sana. Florence Msaki, Mwinjilisti Yohana Lukumai, nimefurahi kukuona. Sifuni Samuel, Mungu akubariki. Ndugu yangu Emmanuel Aaron Lawyer, Mungu akubariki sana kwa kuwa pamoja nasi leo. My sister Lightness, Mungu akubariki sana, na wengine wote ambao waliungana pamoja na sisi. William Kenda, wow, my brother. Judith Peter, Mungu akubariki. See you tomorrow guys. My brother MC Cornelio Lazaro. Wow, Mungu akubariki sana. Nimefurahi kukuona leo live on live. And my brother and the fellow worker in the ministry Yosia Nehemia, Mungu akubariki sana. Nimefurahi kukuona ndugu yangu. Tutaonana kesho muda na wakati kama huu. God Standards with Apostle Shemeji Melayeki. Amen.